Karibuni tena. Kwanza kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni, wale ambao ni wa kitambo nawakaribisha. So leo nataka tuongelee kuhusu muhimu ama faida ya kunyonya matiti ya mwanamke. So kwanza nataka niseme nawashukuru kwa kuwa na mimi muda mrefu huo mpaka saa hizi, lakini tunaendelea na masomo. Pili, nataka niseme umuhimu wa mwanamke ama mwanaume kunyonya matiti ya mwanamke wakati wa tendo la ndoa. Tumeelewana? Wakati wa tendo la ndoa ni muhimu kwa sababu gani? Inadhihirisha kwamba inasaidia. Sijui kama sauti yangu iko sawa. Inasaa, nilikuwa nishatoa hii kitu. Nishatoa, lakini wacha niweke hapa kwa nywele. Haitaanguka. Wacha tu niweke hapa karibu na mimi hapa. Kwa boy. So tunaelewana. I think sauti kwa imani iko sawa saizi. So nataka niseme kwanza karibuni kwa wale ambao ni wageni. Karibuni sana katika channel yangu. Channel yangu ni ya kuongea mambo ya mapenzi na lazima tutaendelea na masomo. Either iweje, ipande juu ama ipande ishuke chini, ni lazima tutaendelea na masomo kwa sababu knowledge inasaidia watu wengi kule nje. Share, comment, share and like tafadhali, kwa sababu wakati tunapofanya hivyo ndo watu wengine wanapata ile ujuzi zaidi pale nje, na wale ambao hawana simu pia mnaweza kuwasambazia kwa upande wa WhatsApp ni na nini. So si watu wote wako kwenye social media, lakini tunawakaribisha. So muhimu ambao nilikuwa nataka kusema saa hizi ama leo, somo langu la leo ni kitambo sija post, na kama siku 6 hivi. Unajua hizi kazi za huko tu lazima tuwe kwa wale ambao wanaelewa. Kwanza nataka niseme ni muhimu kwa mwanaume wewe ukiwa uko na bibi yako pale. Nilisema channel yangu ni ya under 18. Ni ya over, ni ya uko 18 kwenda mbele. Sijui hicho kizungu kimeeleweka. 18 kwenda mbele hapo. Wakati ukiwa hapo katika hiyo umri unaweza kupata advice ama masomo muhimu wa mwanaume, wewe mwanaume pale katika ile relationship na wewe mwanamke, muhimu wa huyu mwanaume kukunyonya matiti wakati wa tendo la ndoa. Inapunguza maradhi mengi kwanza. Kwanza inapunguza magonjwa kama kansa. Kunyonya mwanaume si mtoto. Kuna tofauti ya mtoto na mwanaume. Mtoto atatoa maziwa, mwanaume huwa kuna fluid yenye huwa iko pale pale katika mwanamke. Mwanamke mwenyewe wakati ukienda kuoga ni lazima ukikamua tu hivyo kuna kitu maji maji inatoka. Hiyo fluid huwa inatakikana itolewe. Na itatolewa vipi? Si kukamua tu. Shida ya wanawake wengine ni waoga. Wanawake ni waoga wengine. Yani wewe umeenda kulala na bwanako umevaa bra, ama wewe umeenda kulala na bwanako umevaa shati, ama wewe umeenda kulala na bwanako umevaa dera. Sasa huyu mwanaume ni kuuliza atafika lini kule pale kifuani, atafika saa ngapi? Hatafika. Sasa ndio ina happen kwamba saa zingine unasikia tu kifua chako ni kizito, huwezi kujua ni kwa sababu gani. Ukigusa hivi unasikia kambe kuna ugonjwa fulani uko hapo, kambe kuna kitu. Lakini dawa ni hakuna dawa nyingine. Dawa ni mwanaume akunyonye matiti ili atoe hiyo fluid, iwe uko sawa katika hali yako. Itakwako huwezi kushikwa na kansa, hata kama pengine iko kwa ukoo ama pengine iko kwenye ni damu, iko kwenye damu ya mwili, ama pengine kuna uchafu fulani wa mwili. So wakati ule bwanako atapokuwa yuafanya ile tendo, ni lazima iwe yeye mwenyewe ako na knowledge ya kuenda pale kifuani na kunyonya ile matiti. Na nimesema mwanaume, si kuenda unanyonya ile matiti ni kama unataka kuvuruta maziwa pale. Hakuna maziwa yote utakaotoa. Kile utakachotoa pale, kile utakapotoa pale, hata wewe mwenyewe utakuwa hukisikii, lakini kuna kitu, si uchafu, si uchafu utakuwa unatoka pale, ni fluid. Kuna maji maji fulani huwa yanatoka pale, hayataweza kukuaffect, bali utakuwa unamponya yule mwanamke. Kama atakuwa kuna stage fulani ambayo itakuwa imefika ya sijui ya cancer inataka kumwanza ama inafikiria kukuja, huwa inatoka.
Na sikusema wale ambao wako na breast cancer huwa wanapata kufa na breast cancer huwa ni kwa sababu ya kwamba hawanyonyi matiti. No, zinakuja na tofauti tofauti. Zingine zinakuja na vyakula vyenye tunakula, zingine zinakuja na madawa zenye tunakunwa, zinaenda zinajipa mahali fulani. Lakini breast cancer, cancer awareness inasaidiwa mwanaume anyonye matiti, anatoa ile fluid kwanza. Pili, matiti yanakupatia hisia za kufanya tendo la ndoa. Kwa wale ambao ni waoga hamuelewi, inafanya mwanamke kuwa na hamu ya tendo la ndoa pale wakati ule mtakuwa mnafanya lile tendo la ndoa, inakupatia ile motisha, ile etwaje, kuwa na mapenzi zaidi na yule mwanamke, kwa sababu unamuona yule bwana amekuwa free na wewe, ili anaweza kukugusa kila mahali. Tumeelewana? Mwanaume, msisahau kunyonya matiti ya mwanamke wakati wa tendo la ndoa. Na wewe ambao uko hapo lakini hujui kunyonya matiti, si eti unaenda kunyonya titi kambe unavuruta maziwa pale. Hiyo story tunaachana nayo. Unanyonya matiti kambe wakati ule unakuwa unagusagusa kama aitwaje balloon umemeweka baridi hewa ndani. Sasa jaribu kushika lile titi vile unajaribu kulikamua, ni kama unalikamua, kama unalifanya nini, unaliachilia, ni soft, something like soft thing hivyo. Alafu huku wewe mwenyewe unanyonya maziwa, unanyonya lakini sile unanyonya kambe, yani unavuruta, lakini hakikisha usimuumize. Kwako ni kudili na hii nipple peke yake. Tumeelewana? Wakati unakuwa unashika unaachilia kidogo, unashika unaachilia, ndio ile uchafu unazidi kutoka, ama yale ile fluid inazidi kuchoka. Mwanamke iwe ameoga vizuri, ameng'ara, amepangarisha pale mahali, wajifunze kuosha, kuoga, na kama hawezi kuoga waosheni wake zenu. Hiyo itakuwasaidia sana. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo sitaki kuongea sana, lakini nawakaribisha tena. So muhimu wa mwanamume kunyonya matiti ndio huo. Kwanza inakufanya unatoka nini, breast cancer haitakupata. Pili, itakusaidia unakuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa wale ambao mnasema hamna hamu ya tendo la ndoa, ni lazima bwanako iwe anajua ni wapi pa kukushika ndio uweze kufanya nini, kufanya hiyo shughuli, huo uko na ile hamu ya tendo la ndoa. Karibuni tena, nawakaribisha katika chaneli yangu na page pia tuko nayo. In case utakuwa umenikosa YouTube, uko na page. So Betty Chanzi Katuku iko channel Betty Chanzi Katuku iko YouTube. Zote ziko sawa na tuendelee na hapo. Karibuni tena.